Na mtazamaji wa Cawabe Media, na hapa tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo leo kuna mchezo baina ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars yakimwalika Guinea kwenye mchezo wa kundi H kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON 2025 kule Morocco. Na sisi mchezo huu leo ni mchezo wa muhimu sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika Mashariki, Mungu ibariki Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla kwa ajili ya mchezo huu ambao tunaenda kukutana hapa na Guinea Bissau, ambapo Guinea imetoka kucheza na DRC Congo na imepata ushindi wakiwa wana alama zao mpaka sasa wakiwa na alama zao 9, ambapo wameshinda mechi 3 mfululizo na sisi tukiwa tuna alama 7. Hii leo ni mechi ya do or die, kufa au kupona kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kuhakikisha tunaenda Morocco 2025. Niko na Jini hapa ambao amejitokeza. Unajua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoa tiketi bure, imenunua tiketi ofa kabisa kwa watazamaji na wapenzi wa kandanda kwa ajili ya kuja kuipa timu yetu support, timu ya taifa ya Tanzania. Mambo vipi Jini?
Salama. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anayetuletea amani, anayekuza michezo. Nataka niseme kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kaisha hapa na kunuilia, japo hajatamka hata staafu bila kuleta kombe la AFCON. Yaani kasha hapa hata staafu bila kuleta kombe la AFCON. Mama tena mitano anachukua kwa nao yafanya haya mama. Anatukuzia ligi. Anakuza, lazima achukue tena mitano. Na leo wajue kwamba ukuta wa mama leo upo. Ukuta wa mama upo, Baka na Jobu leo una beki.
Ule ni ukuta wa mama.
Ule ni ukuta wa mama, sio ukuta wa Yanga tena. Ule ni ukuta wa mama. Alafu kuna namba 6 ya mama. Mtoto anatokea Azam pale. Yuko pale kati. Guinea leo atatuambia barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road ni hipi kubwa? Mimi sijawahi kuona mgomba mwanaume. Guinea anatuonesha mgomba mwanaume.
Pengine Guinea ameshinda game 3 mfululizo na jumla ya goli 8. Leo anaenda kukutana na timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo imetoka kushinda goli 2 dhidi ya Ethiopia.
Sio hapa nyumbani. Mapanga, marungu, mimi najua yapi niwaweka. Leo lazima Guinea afariki. Tukikosa mechi hii itakuwa basi. Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Leo naomba tupige goli 2. Feitoto anapiga mpira nje ya 18. Leo lazima goli lifungwe. Guinea unafungwa. Sisi ni Waswahili. Sisi tunajua Kiswahili. Hii ndio TZ, nchi ya amani. Leo lazima ufungwe. Ila karibu talala kwa amani. Ulinzi upo wa kutosha, hii ni nchi ya amani. Leo lazima ufariki. Tunamuomba Mungu leo Guinea afungwe. Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, wabariki viongozi wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamwombea mazuri anaotia shilingi kila goli. Sasa hivi ni milioni ngapi? Na leo lazima watoto wachukue milioni 10. Mama Samia lazima atatoa.
Pengine Jini, mwarobaini wa kutopata matokeo nyumbani umeshapatikana.
Tayari kila kitu. Guinea hawezi kupata matokeo. Hii ni Tanzania bana. Tanzania vitu vyote mama kashamaliza, marami, mahoteli, kila kitu kashakiweka sawa. Bado kitu hiki mama anataka atuletee kombe la AFCON. Ndio maana anawekeza kwenye nini? Mipira. Tangu nizaliwe mpaka nifikie hapa mimi na miaka 80, sijawahi kuona rais mzuri kama huyu anayependa michezo, anaokuza kila sehemu. Tanzania sasa hivi ina amani, kila kitu safi. Huyu ndio rais wa kwanza anaotengeneza nchi.
Pengine kwa sasa hivi Jini, kwa mara kadhaa ambapo timu yetu ya taifa ya Tanzania ikitoa tiketi zikinunuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, leo unaona mwitikio umekuwa ni mkubwa kiasi gani?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anataka kila Mtanzania atazame mpira live. Ndio maana mheshimiwa amesema tuingie bure. Huyu ndio mama wa upendo, mwenye sauti karimu. Mama tunaompenda, anatupenda, na leo ni bure. Leo usipokuja kuangalia pira leo bure, utakuwa sio Mtanzania. Kama wewe uko Dar es Salaam kokote pale Temeke, Manzese, njooni ukaangalie mpira leo. Namba 6 leo Feitoto anapiga goli moja, Baka na leo lazima tushinde. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, ibariki tena Tanzania. Ila kuna kitu nataka nikiongee kuhusu ile, si unajua kuna gorofa lilizama juzi.
Kweli Kariakoo.
Bana tumepoteza marehemu wengi, Mungu awarehemu, serikali imeingilia pale kati. Mwenyezi Mungu naomba marehemu wote waweke. Ila nilikuwa naiomba serikali, magorofa yaliyokuwa yamechoka ni haya mawili Kariakoo, magorofa yote yakaguliwe. Kuna gorofa lingine nayo ni bovu la Simba pale Kariakoo, lile na yenyewe linashuka juzi.
Sunderland.
Juzi nimepita nimeona linatingishika lile. Limeshakaa upande. Nilikuwa naomba zile gorofa la Simba la Sunderland Watu wachoke hapa, kesho kutwa na yenyewe linashuka lile, limeshakuwa libovu, watu pale chini watoke kule. Bovu lile.
Ile gofa la Yanga lenyewe bovu.
Lile la Yanga.
Gani?
Kaka.
Acha shabiki wewe.
Sio shabiki, lile gorofa limeshachoka, la kwanza limeshaporomoka, limebaki hili. Magorofa yote ni mazuri, yaliyokuwa mabovu ni haya, lile la juzi na la Sunderland.
Pengine rai yako kwa serikali kwa gorofa ambayo umeona limechoka, rai yako kwa serikali?
Mimi narudia tena. Gorofa la Sunderland limeshapinda hivi. Na kule kwenye andaki kule limeshachoka. Kwa hiyo limebaki lile linashuka muda sio mrefu lile. Nilikuwa naomba watu msiingie mle, lile gorofa limeshakwisha. Gorofa ambayo halitashuka litakaa mpaka kiama ni moja tu la Jangwani. Lile ndio limejengwa kihakili lile la da Yanga Africa. Asanteni sana kipepesa.
Asante.
Na mimi nashukuru pia.